Haleluya! Mwambie jirani yako inaumiza, lakini ye Mungu amesema. Mwambie inaumiza, lakini Mungu amesema. Lakini Mungu anapotaka kukuandaa kwa jambo fulani, kuna hali fulani ya kiungu ambayo lazima upitie. Haleluya! Hakuna kesho bila maandalizi ya leo. Ulivyo sasa imetokana na jinsi ulivyoishi mwaka jana. Bwana Yesu asifiwe. Na ili uweze kufika mahali fulani kwenye level fulani, lazima kuwe na maandalizi. Hakuna mchezaji anayekwenda kucheza bila kufanya mazoezi. Haleluya. Na kuna mtu anayekwenda vitani bila kujiandaa na vita. Kwa hiyo lazima kuwe na maandalizi fulani. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yetu yako hivyo. Na huwezi kuitwa mshindi usiposhindana. Huwezi kupata medali bila kuingia kwenye mashindano. Bwana Yesu asifiwe. New level, new devil, new glory. Unapokwenda level mpya, kuna vitu nakutana navyo, lakini Mungu naye hukuandaa ili uweze kushinda katika msimu ujao. Bwana anapotaka kupeleka kwenye msimu fulani, katika level fulani, mahali fulani, lazima anakuandaa. Na maandalizi hayo yanaweza kuwa hayako kwenye matarajio yako. Na kwa sababu hayako kwenye matarajio yako, na ni vitu vipi ambavyo vinakutokea, lazima kuna kipindi utaona unapitia kwenye maumivu, lakini Bwana ana mpango na maumivu hayo. Haleluya. Maana unafinyangwa ili ufinyangike. We mwenyewe ukijiona ulivyo, hauko kama ulivyokuwa mwaka juzi. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi ambavyo mwili wako unabadilika na unayaona mabadiliko, kuna mambo mengine ulikuwa huwezi kuyafanya, lakini sasa hivi unayafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jinsi ambavyo ulikuwa na sasa umebadilika. Lazima mwanadamu awe na mabadiliko, na Mungu amepanga hivyo. Lazima kuwa na mabadiliko, na kila badiliko linalotokea, kwa sababu inakuja kinyume na mpango wako, na kwa sababu ni mpango wa Mungu katika maisha yako, lazima kuna vitu vya tofauti unavyoviona, lakini cha muhimu ni kuisikiliza sauti ya Mungu.